Kuheshimu katiba, bila kuheshimu sheria, bila kuheshimu utamaduni. Akasema kuanzia leo ni marufuku mikutano ya hadhara. Na askari wetu hawa polisi wote, sasa polisi mnasimamia sheria. Anatoka kiongozi anazuia furaha ya wananchi. Ndugu zangu, angalieni, leo tunakutana hapa baada ya miaka 7. Anatoka mwenda wazimu mmoja anafunga nchi nzima. Mikutano ya siasa, tulia tulia. Mikutano ya siasa ni furaha ya wananchi. Tulia tafadhali. Angalia leo tuna mamia na maelfu ya watu hapa wanakutana kwa mara ya kwanza, watu wanasalimiana, watu wametoka Nkasi, wengine wametoka Kalambo, wengine wametoka kwenye biashara zao. Hatuulizani wewe kabila gani ama wewe dini gani. Tunakutana, kuna wana Chadema hapa, huenda kuna wana CCM na wengine hawana vyama. Mikutano ya hadhara ni fursa ya binadamu kukutana. Mnajenga taifa lenye umoja, taifa lenye mshikamano, mnasikilizana, mnazungumza. Hata kiongozi mwenda wazimu anazuia furaha hii ya Watanzania nchi nzima. Kwenye mikutano hii wengine watatengeneza uchumba humo. Uongo? Binadamu wanakutana, wanaanza mahusiano kwa sababu ya kuwa jirani. Kwa hiyo huku zitazaliwa ndoa, watazaliwa watoto, watazaliwa viongozi. Tutazua wengine hapa wanataka kusema ni okay, nataka kuwa mwenyekiti kama Mbowe. Tunataka mkaishi ndoto zenu. Mtoke hapa mjiulize, unaweza vipi kuanza mabadiliko pale uliko wewe? Change started begins with you. Kwa mabadiliko yanaanza na wewe kama mtu mmoja. Kila mmoja wetu arudi akajiulize, katika majimbo matano ya mkoa wa Rukwa, jimbo lenu linamtaji kuwa na mbunge, mbunge wa aina gani?